Mwendo kasi tumefunga safari, wala usijali, twende kupari, mwendo wa misosi hatutoki sifuri. Umbo lako figa nyembamba, shingo lako alifungwi na shanga, mambo yako siri kama kanga, unanifanya crazy me.
Nanifanya
Unanifanya crazy nife, crazy me, unanifanya crazy nife, crazy me, una crazy.
crazy nife.
Ngumi kogo ya kitanda weka tanitu, changanya labana na pwani, kata nitulie, changanya kashusha samani, penzi likadorora, changanya, changanya.
Wow, changanya. Changanya. Nilicho kopi kwako Jojo, unaimba unaimba mbali na kuchana.
Yeah,
Nimeona hapo unavyoimba alivyopita wamba vile, alafu naenda mule mule.
yeah, kama kawaida, niko safi kabisa.
Inakuwaje lakini mzee? Uko safi? Changanya ni moja kati ya hit song kubwa sana kwako.
Yeah,
Lakini wakati bado iko ya moto, stories zimekuwa ni nyingine tena.
yeah,
Kuna joint imetoka inaitwa Changanya kwake Gigy Money, sio imetoka.
yeah, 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 Gigy Money.
Nimeona mzee nini, unalalamika sana kwenye magroup ya artist mitandaoni kwamba jamaa kama amekopi hivi ngoma yako.
Yeah, yeah.
Iko vipi? Tuanze hapo kwanza.
Unajua kabla ya moto moja ilivyotoka moto moja nikaja kurelease, nafikiri mwezi wa pili nilikuja hapa nikarelease tarehe kama Februari 2.
Yeah, of course, mwezi wa pili mwanzoni hivi. Yeah.
Februari 6 nilikuja hapa.
Okay.
Baada ya kufika hapa nikarelease ngoma nikaiweka katika akaunti yangu ya YouTube. Cha kushangaza na cha kusikitika, baada ya kupita mwezi mmoja, sawa, ngoma ikatoka tena kwa Gigy Money, jina linaitwa Changanya.
Ndio.
Nikajaribu kusikiliza kwanza, kabla sijasikiliza ile ngoma nikapigiwa na mtu wangu wa karibu akaniambia, oya, mbona Gigy Money akatoa nyimbo inaitwa Changanya, cover, ushanielewa, hata mistari ilikuwepo na sample za biti kama ile ile uliofanya wewe siku za nyuma.
Okay. Mule mule.
Nikamwambia ah, mimi sijui, ingia kwenye akaunti yake. Nikaingia kwenye akaunti yake, ni kweli, nikaona kweli yule jamaa, nikaisikiliza ile nyimbo, da, kiukweli iliniuma kwa sababu kwanza mimi ni msanii ambaye na hasa sana naandika, nakaa natumia muda mwingi kuandika, kutafuta idea, kuandika mistari ambayo watu itawapen, alafu mwisho wa siku msanii mkubwa anakuja anachukua tu anakopi nyimbo, unaona, alafu anaenda kufanya.
Okay.
Da, kimeniumiza sana, na nikaingia kwenye akaunti yake ya YouTube nikamwandikia bwana, hii nyimbo yangu umekopi. Hiyo nimetoa kama mwezi wa pili, Februari 6, tarehe 6 mwezi wa pili ndio nimeirelease hiyo nyimbo.
Ndio.
Na hata ukiangalia kwenye akaunti yake ya Gigy Money, nyimbo hiyo ya Changanya ameposti nafikiri March, last week Machi 12.
Yeah. Ngoma imetoka last week. Yeah.
Ina maana kuna mwezi mmoja na hapa katikati.
Okay.
Na ile hiyo imesababisha, unajua sisi wasanii wachanga tukifanya nyimbo, unajua Gigy akiposti akaunti yake ya Instagram chochote mimi naona. Hata mimi tuna fan base kubwa, kwa hiyo kuna baadhi ya mastaa ni marafiki zangu.
Yeah, kwa sababu ni tayari na fan base kubwa ni
Kwa hiyo mimi nikiposti, wao wakiposti mimi naona. Kwa hiyo inaweza kapelekea kwamba amechukua kule, amechukua kwenye akaunti yangu ya YouTube, amefuatilia. Sababu mwishoni nilikuwa na post mpaka linki kwenye magrupu, kwenye Instagram, kwenye akaunti zangu za Facebook na Twitter. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenipenda sana, kimeniuma kwa sababu ni msanii ambaye anafanya muziki wa hela, ushanielewa, mwisho wa siku mimi nabakia vile vile.
yes, of course. Of course.
Kwa hiyo nilichokigundua kitu ambacho nimebugi na sitataka kubugi, kwanza nitajisajili BASATA kwa sababu hata nikilalamika sasa hivi haitasaidia kwa sababu sijasajili BASATA.
Haitasaidia yani. Nice one.
Kwa hiyo itaonekana mimi ndo nimeiba wakati yeye ndo kaniiba nyimbo yangu.
Okay.
Ya, kwa hiyo yani kimeniumiza.